Zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko salama. Nikukaribishe katika kipengele cha makala zinazoletwa kwako na nPoint na kusomwa kwako na mimi Rausat Swedi. Na leo katika kipengele cha makala hizi tutaangazia kunako siasa na tutaangalia Rais Samia anavyokerwa na wasaidizi wake wanaojivunia kuiba kura. Inabidi sasa akerwe na wizi wa kura wenyewe. Ni kama vile kuna makubaliano fulani ndani ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, na serikali inayoiongoza kwamba ni mwiko kwa watendaji na maafisa wake waandamizi kuvujisha siri za ushindi wa chama hicho tawala nchini na wagombea wake kwenye chaguzi mbalimbali zinazofanyika nchini kwa ajili ya kupata viongozi wa ngazi mbalimbali. Na inaonekana pia chama na serikali inachukulia kwa umakini mkubwa makubaliano haya, kiasi ya kwamba punde tu baada ya afisa au mtendaji fulani kuonekana kuyakiuka, utumishi wake hukoma hapo hapo. Hii imetokea angalau mara mbili ambapo viherehere vya wana CCM vilisaidia kuthibitisha yale ambayo wengi tumekuwa tukiyasema kwamba hakuna uchaguzi huru na haki hapa Tanzania. Kisa cha hivi karibuni kabisa ni kile kilichomhusisha Marco Henry Ng'umbi aliyetumbuliwa kama mkuu wa wilaya ya Longido masaa machache baada ya video iliyomuonesha akijisifu kushiriki kwenye kuharibu chaguzi mbalimbali mitandaoni. Ng'umbi alikuwa akiwaambia madiwani aliokuwa akiwahutubia kwamba wasidhani walishinda kihalali, bali ni kwa njia haramu za CCM, nyingine zikihusisha mambo yaliyofanyika maporini ambayo hayakuwekwa wazi. Kauli ya Ng'umbi ilikuja takriban miezi miwili kabla ya ile ya mbunge wa Mtama CCM Nape Nnauye aliyewaambia wananchi huko Bukoba mkoani Kagera kwamba ushindi hautokani na upigaji wa kura, bali kutokana na nani anayehesabu kura na kutangaza matokeo. Kauli ambayo wengi wanaihusisha na kutenguliwa kwake kama waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Ng'umbi na Nnauye wote ni wateuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na lazima nikiri kwamba inatia moyo kumuona kiongozi huyo mkuu wa nchi akichukua hatua zinazoashiria angalau kwa baadhi yetu, ingawaje ni ngumu sana kujua maamuzi yake yanasukumwa na nini haswa, kutokufurahishwa kwake na majivuno hayo ya wasaidizi wake. Kauli kama hizi ni hatari sana, kwani zinawasukuma watu wasiwe na imani na michakato ya kidemokrasia kama vile chaguzi, na hivyo kuwafanya wananchi wengi zaidi wasiwe na mantiki ya kujitokeza na kupiga kura. Hatua hiyo inaweza kuwa na madhara mengi kwa nchi, yale ya muda mfupi na yale ya muda mrefu. Madhara ya muda mfupi ni kwamba unapokuwa na watu wachache zaidi wanajitokeza kupiga kura, huku wengi wakisusia michakato hiyo, serikali yoyote itakayoundwa kutoka kwenye mchakato hiyo itakosa uhalali utakaowezesha kutekeleza sera na maamuzi mbalimbali. Maana demokrasia ni utawala wa wengi. Sasa uhalali unaotolewa wapi pale wengi wanapogoma kushiriki kwenye michakato hiyo? Na pale unapokuwa na watu wengi zaidi ambao hawana imani na michakato ya kidemokrasia, unakuwa unatengeneza tatizo kubwa la muda mfupi na la muda mrefu, ambalo ni lile linalohusu ulinzi na usalama wa nchi. Watu wanaposhawishika kwamba kura zao si chochote si lolote, wanaweza kulazimika kutafuta mbinu zingine mbadala za kuelezea ukinzani wao dhidi ya serikali iliyopo madarakani, ikiwemo kujihusisha na vitendo vya kigaidi na kadhalika. Ni kwa msingi huu ndio naipongeza hatua ya Rais Samia ya kuondoa kutoka kwenye nafasi za uongozi wateule wanaotoa kauli zisizotishia kuipelekea taifa kwenye mwelekeo huu. Hatua hiyo inatuma ujumbe kwamba hayuko tayari kuwa na wasaidizi walio tayari kufanya vitendo vya kiharamia na kuwa na ujasiri wa kujivunia hadharani vitendo hivi. Lakini pia ningependa kumsihi rais asishie tu kwenye kukerwa na watu wanaojivunia kunajisi mchakato wa kidemokrasia na kwenda mbele zaidi kwa kujenga taasisi imara itakayozuia vitendo hivyo kufanyika na hivyo kufanikisha chaguzi huru na za haki hapa nchini kwetu. Maana ukweli ni kwamba wanasiasa hawa hawajasema uongo, wamethibitisha tu kile wadau wengi wakiwemo vyama vya upinzani, asasi za kiraia na waangalizi huru wa uchaguzi wamekuwa wakilalamika mara kwa mara kwamba CCM kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imekuwa ikiingilia michakato hiyo kwa upendeleo wa wagombea wake, ikiwemo hata kuwaingua wagombea wa upinzani kwa sababu zisizoeleweka, na hivyo wagombea wao kupita bila kupingwa. Rais Samia ana wajibu wa kuzuia hili pia lisitokee kwa kutekeleza mapendekezo ambayo wadau kadhaa wa demokrasia na uchaguzi wamekuwa wakiyatoa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na imani na michakato hii na kupunguza uwezekano wa CCM na vyombo vya dola kuingilia na kuinajisi na hivyo kuiondolea uhalali wake. Kuna mengi Rais Samia anaweza kufanya kama ambavyo wadau wamebainisha tayari, lakini angalau kwa sasa anaweza kuzuia hili la TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa hapo Novemba na kuiruhusu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Kusimamia michakato hiyo kama sheria inavyoeleza. Rais pia anaweza kuharakisha utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, kwani hatua hiyo inaweza kuleta mageuzi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na kudhibiti nafasi zao kwenye uchaguzi. Pia rais anaweza kufikiria kufufua mchakato wa kuandikwa kwa katiba mpya, mchakato ambao wengi wanaamini inaweza kutoa majibu ya changamoto nyingi za kiuchaguzi zinazoikabili Tanzania. Ni muhimu kwa Rais Samia kufanya hivyo kama kweli anataka tumwamini kwamba amedhamiria kuhakikisha uhuru na haki kwenye michakato ya uchaguzi. Kutumbua wateule wake wanaojisifu kunajisi chaguzi hakutakuwa na faida kubwa kwa wananchi na taifa kwa ujumla kama hatua hiyo haitaambatana na hatua zingine zinazolenga kujenga taasisi imara ya kidemokrasia na kiuwajibikaji. Ukweli ni kwamba kama hilo halitafanyika, kutumbuliwa kwa wanaojisifu kunajisi chaguzi hakutakuwa na faida hasi kwa wananchi na taifa zima, kwani kutawafanya watendaji na maafisa wengi ndani ya CCM na serikali kuacha kufichua ukweli huo mchungu, na matokeo yake ni kwamba mnufaika mkubwa wa hatua hiyo atakuwa ni CCM na serikali yake ambayo inaonekana kuwa tayari kutuma madhaifu ya kitaasisi yaliyopo nchini kutimiza azma yake ya kubaki madarakani. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint. Mimi ni Rausat Swedi.